Oh my, oh my.
Bwana, mambo vipi Mtanzania? Mambo vipi Mtanzania? Ni kipindi chako kile kile ambacho unakipenda kabisa cha InstaFresh kinachokujia kupitia katika TV yetu ya Bills Africa TV. Bwana, leo kuna exclusive moja ambayo nimeipata huko mtandaoni kwenye mtandao wetu wa Instagram. Hiyo ni kutoka kwa Lemutuz Super Brand. Lemutuz Super Brand anajiita yeye ni mtu wa kuongea ukweli, mtu wa mafacts. Sasa hii ni issue ambayo ilikuwa inahusiana, anajaribu kuclear ile issue ya Diamond na Diva na kuonekana baadhi ya misikiti na nini, kulingana na posti za Diva mtazamaji wetu ambazo utakuwa umeshakutana nazo. Sasa hii post ya Lemutuz Super Brand anasema kwamba kaandika Home of Facts and Free Education. Nilikuwa nasubiri upepo utulie kwanza, kwa sababu hapa katikati kulikuwa na mafujo mengi sana. Nilikuwa nasubiri upepo utulie kwanza. Facts. Safari ya Kigoma miaka 10 kwa hesabu ya haraka haraka imemgharimu Diamond binafsi jumla ya shilingi milioni 400. Na ni event ambayo haikuwa na mdhamini, so alitumia pesa zake mfukoni. Fact. Diamond ametumia shilingi milioni 30 kumaliza msikiti ambao ulikuwa umekwama kwa miaka 5 bila kumaliziwa, lakini sasa unatumika kwa sababu Diamond alitoa milioni 30 kumalizia. Fact. Diamond ametumia shilingi milioni 15 kwa kila kisima kati ya visima sita alivyowakabidhi wananchi Kigoma. So kwa pamoja visima sita mara 15 M ni sawa na shilingi milioni 90. Fact. Diamond anamiliki shares 49%, asilimia hizo, katika Wasafi TV na radio, na kuna mama anayemiliki asilimia 51. Kwa hesabu za stock market exchange, Wasafi Radio na TV ina thamani ya almost shilingi 3.5 bilioni, ambazo kwa hesabu ya 49 asilimia Diamond anamiliki like shilingi 1.5 billion ya the closing market au BRELA. Afu ameweka vidoti pale. Now either ninampenda Diamond as a person au simpendi. Hizi ni fact of life and business ambazo siwezi kuzibadili. Now kwa mfano simpendi Diamond as a person, ninatakiwa kumtaja msanii mwingine Tanzania mwenye uwezo kama huu au kushinda huu. Otherwise ninatakiwa kukubali ukweli au facts kwamba Diamond tayari amefanikiwa na kwa umri wake ana potential ya kufanikiwa zaidi na zaidi. Now nimeona maeneo mengi sana kwenye social media, so kama kawaida yangu akili kubwa bwana Lemutuz huyo, nimeamua kutenganisha personal attacks na facts of business. Ni vitu viwili tofauti, sawa? Sio lazima kumpenda Diamond kama binadamu, ila makosa ni kupinga na hata kipaji chake na hata mafanikio yake. It is wrong. Tusiwachanganye vijana wadogo na kuaminisha kwamba hakuna kijana mdogo Mtanzania anayeweza kutoboa. Inawezekana, na Diamond ni mfano wa kutosha na kuigwa na wengine. Watanzania, it's about time now tujifunze kutenganisha personal reality, tujifunze kutenganisha personality and business. Chukia tabia binafsi za Diamond, lakini kubali kipaji alichopewa na Mungu. Na swali la msingi hapa ni je, mimi ninayemtukana Diamond nina nini zaidi yake? Halafu tukubaliane na fact kwamba leo Diamond anao uwezo wa kuanzisha fresh radio na TV yake akitaka. Good morning guys, and this case is closed. Huyo ni Lemutuz Super Brand. Hiyo post ameiposti masaa machache yaliyopita leo hii. Alafu hapo kuna comment kama ya Emmanuel Mbasha kaandika fact, na posti za watu wengine wengi sana. Hii ni imekuja baada ya kuonekana kwamba kuna maneno mengi ambayo labda anaongea Diva na nini, ndio maana Lemutuz Super Brand kaamua kuiclear hivyo. Pendwa mtazamaji wetu, ziko nyingi sana, endelea kutufuatilia uendelee kupata updated kila baada ya masaa kadhaa, tutakuletea hizo habari zetu. Usisahau tu kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube channel ya Bills Africa TV. Tukutane tena kwenye exclusive nyingine kupitia hapa hapa katika kipindi pendwa kabisa cha InstaFresh.
Oh my, oh my.